Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapolisoma neno, tunaomba utupatie usikivu mwema. Tunapolisoma neno, tunaomba utupatie ufunuo. Tunaomba Roho wako alitafsiri neno. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo naitwa The Deliverance of Saints. The Deliverance of Saints, ukombozi wa watu wa Mungu. Mwambie rafiki yako na jirani yako mko naye, ni ukombozi wetu. Ni ukombozi wa watu wa Mungu, the deliverance of saints. Wapendwa, tunakuja ukombolewa hivi karibuni. Swali ni kwa nini tunakombolewa? Ningependa niseme kwa ufupi, wakati mchungaji utatayarisha Pastor Chege au Pastor Kimani fungu la Isaia 61 fungu la kwanza na la pili, kabla hatujalisoma, ningependa niwajulishe neno moja. Watu wanaokufa kila mwaka kwa sababu ya uvutaji wa sigara, kwa sababu ya madawa ya kulevya, kwa sababu ya unywaji wa pombe, kwa sababu ya tumbako, kila mwaka dunia nzima wanakufa 10.5 million. Milioni 10.5 wanakufa kila mwaka. Katika nchi ya Tanzania kunao ambao ni watu wa madawa ya kulevya, ndio hii kazi inafanywa na madaktari hapa. Kuna walevi katika nchi hii. Katika nchi yetu ya Kenya walevi wamezidi. Madawa ya kulevya ndio zaidi. Tumbako ni kampuni kubwa duniani ambayo hata ukiangalia pakiti za sigara imeandikwa smoking ama smoke ama cigarette, kwa ile lugha itakayoandikwa is harmful to your health. Uvutaji wa sigara wenyewe unadhuru afya yako, na wananunua na imeandikwa kwamba itadhuru afya yako, na wananunua wanavuta. Wenye tumbako yenyewe wanaitumia ile ya kienyeji inawekwa kwa mdomo. Kuna wanaoweka kwa mdomo, kuna wanaoweka kwa mapua, kulingana na ile style Ibilisi alifikisha kwake mapema kabla ile ingine. Wale walifikishwa style ya kuweka kwa mdomo wanaweka, wale waliambiwa weka kwa mapua wanaweka. Wanaume wanaambiwa vuta itokee kwa mapua, moshi unatoka kwa mapua, wanaweka. Wengine wanavuta kitu kirefu hivi, kwetu Kenya tunaita kiko, ambayo inawekwa makaa huko mbele na tumbako, halafu unaivuta inaenda kuharibu mapavu yako. Watu hawa wote wanaovuta sigara, wanaotumia madawa ya kulevya, ambao wanatumia mpaka wanajidunga sindano, mpaka wanatumia wengine shisha ambao zimetoka upande wa Uarabuni na imeingia Afrika, mahali inakuja kufanyiwa mazoezi. Na Waafrika wanadhani chochote cha kutoka nje ni kizuri. Kwa hivyo hata bora tu imeletwa na mzungu, hata kama itamuua mwezi ujao, anatumia. Watu milioni 10.5, 10.5 million wanakufa kila mwaka. Out of 7.8 billion people, milioni 10 wanamalizwa kwa ajili ya uvutaji. Ya pili, na hiyo ni ripoti kutoka kwa World Health Organization. Number 2, death rate ambayo inatokana na ugonjwa wa saratani, kansa, aina zote 13, kila aina ya kansa ikiletwa pamoja inaua kila mwaka, kila mwaka wanakufa 10.2 million. Na hiyo imepanda tu kutoka mwaka wa 2007 ilipokuwa 5.7, sasa imeenda 10.2 million kufikia mwaka wa 2023. Hiyo ni kulingana na World Health Organization.
Wanakufa watu milioni 10. Hiyo si sawa na uvutaji wa sigara ama ulevi, kutumia madawa ya kulevya, maana hiyo watu wanajiletea. Hii ya kansa inakupata. Na ripoti inasema, madaktari ni mashahidi, kwamba kila mtu ako na hizo viini za ugonjwa wa kansa ndani yake. Inategemea lishe unaotumia, jinsi lifestyle unaoishi nayo, ndipo iweze kulipuka ama iweze kukwamishwa. Nasikitika kusema juzi tulichangia rafiki yetu alikuwa na ugonjwa wa saratani na ikawa amezidiwa waliposema iko stage 4. Tukachanga pesa za Kenya 4.2 million aende India. Wakaenda na mkewe na kijana wake na msichana wake, wote wakiwa wanne. Baada ya majuma matatu wakarudi wote hivi, mke wake, kijana wake, msichana wake, na yeye akiwa ndani ya jeneza alishafariki. Alikufa baada ya majuma matatu na milioni zetu 4.2 zikafa, maana zilikuwa zinatolewa kumsaidia kuweza kumuhifadhi, akafa. Kwamba pesa haitasaidia, lakini wanaokufa kwa kansa wanakufa kwa kansa kila mwaka 10.2 million. Hilo si kwamba ni moja ambayo ni baadhi ya yale mavuno na mitego Ibilisi anatumia. Kwa upande wa pombe anavuna milioni 10. Kwa upande wa magonjwa anaendelea kuvuna. Dunia yenyewe haina habari kubwa ya yale ambayo yanaendelea. Shida kubwa, watu wanakufa sasa kwa road accidents. Watu wanaokufa kwa ajali za barabara wanakufa kutokana na motor vehicles na motorcycles. Biashara kubwa imefunguliwa ya bodaboda, iko kila mahali Afrika. Na unashangaa uende nchi za ng'ambo, uende Marekani na Europa, hutaona bodaboda. Bodaboda zimemwagwa Afrika ili Waafrika waendelee kuvunjana wenyewe miguu na mikono, mateso ya ajabu. Na ukienda nchi ya Netherlands wanatumia baiskeli ambayo hata ukianguka nayo mateso si makubwa, maana hata kwenda kwao wanaenda kwa utaratibu. Ukienda nchi zingine utakuta mahali wanatumia bodaboda ni tule tudogo twembamba, lakini si ya biashara. Lakini hapa kwetu, uingie Tanzania, uingie Kenya, uende Uganda, utashangaa nao wote tabia yao ni moja, ni kama walizaliwa na mama moja, na wanavuka mbele ya magari na nyuma ya magari, wanalete shida. Kwetu Kenya mwaka jana watu waliokufa kwa road accidents walikuwa watu 4,286. Halafu 1,827 walikuwa ni wa bodaboda. Maana ikifika anaweza kuangusha na atoroke. Anajua hiyo ni kesi, dawa ni kwenda. Na wengi wamekufa. The reported cases zipo na zile si reported. Wote ni wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, lakini ajali duniani worldwide 2.8 million people wanakufa. Hiyo ni kutokana na Global Road Safety research ambayo ama results reports ambazo wametoa. Na ajabu ni kwamba watu wanaokufa kwa sababu ya njaa duniani kila siku wanakufa watu 10,000. No, kila saa 1 hour wanakufa watu 1,000, siku wanakufa watu 25,000, na kwa mwaka wanakufa 9 million. Njaa. Sisi tupo kanisani na tuko na makundi ya kina mama, women ministries, tuko na makundi ambayo ni ya deaconry. Watu huko nje wanakufa na njaa. Tuko na mavazi mengi, una nguo hauvai kwa mwaka mzima haujavaa, na ajabu wako uchi. Na mambo hayo yote yanapoendelea kwa pamoja, Yanaendelea kwa haraka. Ibilisi ameona asipovuna kwa haraka hivi, mlango wa rehema utafungwa na Yesu anarudi, atapatwa. Na sisi maana hatujui, kabla mlango wa rehema hujafungwa, amejitahidi kuvuna kwa haraka. Sauti inatoka kwa haraka ikiita watu watoke Babeli ili waingie katika nyumba ya Baba. Na kabla hawajatoka, Ibilisi ametuma maagents wake wazunguke kila mahali ili watu wachotwe wakiuawa. Ibilisi hana kazi ingine isipokuwa kuua, ili wafe wakiwa hawana matumaini na wafe wakiwa hawajatayarishwa. Na Yesu akiwa mbinguni na Mungu Baba wanaona. Ni mpaka lini Baba atakaa mbali atuangalie tukifa kwa ajali za barabara, atuangalie tukifa kwa ajili ya saratani? Ni mpaka lini Baba atakaa mbinguni na Yesu aliyekufa kutukomboa anaona huko duniani kweli alilipa deni yetu? Saratani inatuua, vita za sisi kwa sisi, mataifa yanapigana, na zote aliwaambia wanafunzi wake, ndio niweze na muweze kujua imefika wakati wa kurudi kwangu. Kutakuwa vita mahali na mahali, kutakuwa na njaa na watu milioni 9 wanakufa kwa mwaka. Magonjwa yatakuwepo, watu hawataweza kupona. Juzi wakati COVID ilikuja, kila mmoja tuliambiwa tuweke viraka kwa mdomo, tukaweka viraka watu wote, huwezi kutambua mtu, viraka viraka. Lakini pamoja na viraka, Kenya tulipoteza watu zaidi ya 6,000 na dunia nzima watu karibu milioni 7 walikufa. Unauliza, ni ugonjwa wa kuletwa ama ni ugonjwa kweli wa kawaida? Tunaachia Mungu. Kuna mengine hatuyasemi. Watu wanaokufa kwa sababu ya vita duniani. Saa hizi tukiwa hapa kwa kanisa la Dodoma Kati, vita 29 zinaendelea. Kuna vita za kikabila, kuna vita za kimataifa, na vita iliyo kubwa saa hii, hata ukiulizwa wewe mwenyewe utasema ni Russia na Ukraine, na ama useme ni Israel na Wafilisti, ambayo si kweli. Sio Russia na Ukraine, ni Amerika. Tunasema West na East. East ni Russia na West ni Amerika. Mataifa yote yako ndani katika vita. Halafu ushangae ni kwa nini wapigane Russia na Ukraine. Ukifanya research kidogo utagundua kwamba hiyo ndio storehouse mahali tunapata ngano, wheat, dunia nzima. Ukraine na Russia ndio zile store kubwa za kusupply wheat dunia nzima. Na wakati vita ilianza, Biden, president wa Amerika, aliambia Marekani, mjaribu kujisatiti kwa sababu kutakuwa na njaa. Meli ambazo zilikuwa kubwa zimejaa ngano zilete hapa Afrika. Wakati vita ilipopasuka na ilipotokea, zote zikasimamishwa. Putin, prime minister wa Russia, aliposhika hizo meli zote za Ukraine na ikawa hatuwezi kupata ngano, viongozi wetu wa Afrika wakakimbia hapa Ethiopia, makao yao ya OAU, wakaendelea kuzungumza, tutapataje ngano, tutafanyaje? Na ndio akasema tutume delegation waende wakaongee na Putin. Ndipo alilisi ngano ya Afrika, maana sisi hatuna shida nao. Na kweli delegation ilitumwa, mawaziri wachache walipofika kuongea na Putin, kawaambia Putin, walipozungumza kawaambia, Amerika inapigana na sisi, Europa inapigana na sisi, na nyinyi Afrika hampigani na sisi wala hamtusaidii. Bidii yote mlionayo ni ya kuja kuniuliza ngano mule. Hawa ndio Waafrika. Nataka niwaambie tuko mahali pabaya. Wakati unapoona vita sasa vile ziko na vile zinalenga, Na zinagonga tu mahali, na Ibilisi anajua akigonga store ya chakula, agonge mahali silaha ziko, agonge mahali matibabu inafanyiwa, agonge kila mahali. Hivyo ndivyo vita hupiganwa. Taifa likipigana na taifa, wanaenda wanakata kambi ya jeshi barabara, na huku umeme unakatwa, na huku airport zinafungwa, vita inakuwa ngumu. Hata nyinyi mnajua wakati Amerika walipotaka kushika Saddam, walienda wakakata ile barabara ya kwenda Kuwait, na Kuwait huko ilikuwa ndio Saddam anataka kuichukua iwe province yake, na Amerika ikamwambia tuma majeshi kwa wingi waende Kuwait. Wakajaa, barabara ikakatwa na wakafunga, wakabaki hapo hawana chakula. Saddam alikuja kupatwa kwa bunkers ndani ya shimo huko chini, amemea mandevu kabisa, na kisha wakamnyonga. Kuna formula mbaya za kumaliza mtu, na hiyo ndio shetani anatumia. Na wewe Muadventista, Ibilisi ametupangia mpango mbaya, na ndio nataka nikuambie kwamba yale ambayo yanatokea kwa vita sasa, vita zote 29 wanakufa 8.4 million every year kutokana na vita 29. Ndio unakuta hapa Kongo wanapigana na ni wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya dhahabu yao, na wamegonganishwa ili wapigane wenyewe kwa wenyewe. Halafu ingia Ethiopia, pale Tigris, wachungaji wana habari hiyo, vita wanauana wenyewe, na wako makabila 186 na hawana habari kwa nini wanapigana. Halafu angalia Yemen, angalia Syria, uone vita kila mahali, lakini ilitabiriwa ni ya kurudi kwa Yesu. Isaia akasema mna macho lakini, mna macho lakini, mna masikio lakini. Tunapoona hayo yote, wacha niwaeleze ndugu zangu na dada zangu, hayo yote ni ya kuambia Yesu yuko mlangoni. Maana hayo ni mambo ambayo yanatendeka kule nje. Halafu angalia ndani ya kanisa, maana wanasema this is the condition in the church and that is the condition outside the church. Kule nje mataifa yanapigana na kanisani. Roho ya unabii nasema vizuri, utawakuta wako watu ambao wako na lot of laxity. Jambo la kwanza hawasomi, jambo la pili hawana habari. Nimeona mzee wetu wa kanisa alisimama hapa akajaribu kusema tuko na wahubiri kutoka Kenya, kutoka sehemu kila mahali, halafu wako peke yao kwa vituo. Akaendelea kusihi washiriki, nyinyi muko hapa kweli na hamujaenda kwa vituo. Ni kweli wako hapa, tumetoka Kenya, Uganda, wengine wametoka Uganda, wengine Germany, na wengine wamekuja kutoka Marekani, wako hapa. Lakini muulize aliye karibu nayo, muulize jirani yako, sitaki ni muhukumu. Muulize ulienda kwa kituo lini na ulikuwa na wageni wangapi? Muulize. Muulize ulienda kwa kituo lini? Muulize alikuwa na wageni wangapi? Ndio ugundue juma nzima limeisha na juma nzima limeisha hujaenda. Juma nzima limeisha hujapeleka mtu. Halafu uulize nani alikukanya kwenda na ni nani alikuambia usibebe mtu? Hilo jibu utakapotafuta jibu lenyewe utalipata. Iko kuna jibu hapo, aliyekukanya usiende. Mimi sikuambii, lakini lipo. Maana ilikuwa na ulikuwa na habari kulitangazwa. Lakini niko hapa mimi nikuambie Yesu anarudi. Matatizo hayo yote ambayo yako, hata kubali watu wake waendelee kuuawa kama vifaranga, kama wadudu, hata kubali. Maana Yesu aliwalipia deni msalabani. Maana Yesu aliwalipia deni msalabani. Maana Yesu aliwalipia deni msalabani. Yesu aliwalipia deni hao wote msalabani. Hata kubali wafe akiangalia. Swali ni hili, wanaokufa wako kule nje hawana tumaini, lakini neno la Bwana linasema tuwaambie mapema. Quotation moja hapa kutoka Spirit of Prophecy inasema, and I heard another voice from heaven saying, come out of her, my people, lest you share in her sins and lest you receive of her plagues, for her sins have reached to heaven, and God has remembered her iniquities. Mungu anaambia kanisa lake, tokeni mwende muambie watu, tokeni Babeli. Yaani ni wewe na mimi tunaambiwa, tokeni mwende Babeli. Mwende muambie watu watoke Babeli waje katika nyumba ya Baba. Wakati huu kabla dhambi zake hazijamwangamiza na wewe upatwe huko. Tutoke na twende tuambie watu watoke Babeli. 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 Wapendwa, haleluya. Anasema anarudi. Uende ukaseme ama usiende kusema, anarudi tena. Soma Isaia. Soma kitabu cha Isaia. Na anapopata Isaia, nataka nikuambie mpendwa, ukiangalia watu ambao wamekufa na road accident, uunganishe na watu wamekufa kwa njaa, uunganishe na watu wamekufa kwa vita, uangalie watu wamekufa kwa saratani, utagundua watu milioni 56, 56.9 million wanakufa kila mwaka. 56.9 million ni kuunganisha na 6.4 million, milioni 6.4 ambao wanakufa na calamities, floods, mvua, storms ambao zinatokea, heat waves ambao zinagonga na vipunga zinagonga na watu wanakufa. Hii mgharika ilinyesha juzi, ilifagia watu hapa Tanzania wakafa, na kwetu walikufa, na nchi nyingi, na wanasema iligonga Afrika sana, wanakufa. Na wakisha kufa, sisi tunaangalia wamekufa, tunahuzunika, halafu tunanyamaza, tunasonga mbele. Halafu tetemeko linatoka linaua watu, tunalia, tunahuzunika, wamekufa, halafu tunasonga mbele. Watu wanaendelea kumalizwa, tukisonga tu ni maisha, na tunaambiana kufarijiana, ni mambo ya Mungu, si mambo ya Mungu. Tulikuwa tumeonywa, tulionywa zamani na tukaambiwa tukiyaona hayo tukavinue vichwa vyetu juu, maana Mwokozi wetu anakuja. Soma Isaia 61. Yesu anasemaje?
Isaia 61 mstari wa 10
Wa kwanza.
wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Pastor, ongeza sauti kidogo. Roho ya Bwana i juu yangu kwa ajili ya wale wako nje.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Asante. Hata tusiende mbele. Ni nani huyo anayesema neno hilo? Maana imesomwa na umesikia. Nani anasema roho ya Bwana iko juu yangu? Wale mko huko nyuma, nani anasema maneno hayo? Mna uhakika? Watu wa upande huu kule nyuma, nani amesema maneno hayo? Mmenyamaza, dalili ya kusema hamuna habari. Watu wa katikati huko nyuma, nani amesema maneno hayo? Ati nani? Nyinyi mna ujuzi kama Wakenya wetu. Ukiuliza swali, unawauliza lile hawajui, wanasema sisi, sisi, sisi. Ndio ugunduliwe wewe ndio una kasoro ya kutosikia. Kama una habari hujui. Wale mko hapa nyinyi nyote, nani amesema maneno haya Isaia 61? Ni Yesu mwenyewe. Roho wa Bwana ako juu yangu, Bwana amenitia mafuta, ndipo niende nikawafungue waliofungwa na kuwatoa mateka katika utumwa wao. Yesu anatangaza kutoka mbinguni, maana alikuja mara ya kwanza akatulipia deni tuokolewe. Hata kama wokovu uko duniani, tunaendelea kupoteza na hiyo milioni 56, 56 million point 4 kila mwaka.
Na wanaendelea kufa, hawana matumaini. Wapendwa, nataka niwaambie hizo zote ni dalili za kusema na kuonyesha Yesu anakuja. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu anakuja. Na usimwambie tu na mdomo, tingiza yeye, maana hakuwa hapa katikati, hakuwa hapa wakati ule. Tingiza yeye aamuke, mwambie Yesu anakuja. Hata wale mko huko nje, tingiza yule mko naye hapo. Akisikia umemzidi atahama hapo. Anasema yeye anakuja. Maana tangazo lilitolewa katika Ufunuo 14 fungu la 6, ambaye malaika wa Bwana ameenda akaambia mataifa yote kwa kila kabila na lugha na jamaa, akawaambia mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Yesu anakuja na hukumu ipo, na anakuja kutuchukua. Dunia inaisha. Isaia akasema dunia imelewalewa, dunia inawayawaya, dunia inapasuka, dunia itaanguka wala haitainuka tena. Na ndipo inapoelekea kuanguka, Yesu amepanga awachukue walio wake. Muangalie aliye karibu nawe kwa uso, ana dalili, muangalie uone kama ana dalili ya kuchukuliwa. Yeye ni mmoja wa kuchukuliwa. Hata ule mkao amekaa nao kwa kiti, unaona mtu wa kuchukuliwa hapo. Muangalie jinsi alivyoone, anafanana na kuchukuliwa. Lakini kama amekaa na tangu alipokaa alianza kulala, hana habari ya kile kinachoendelea. Hata akichukuliwa apelekwe mbinguni, atapeleka tabu tupu huko, maana dalili zake hazikai kama mtu wa kwenda. Lakini neno linasema kila kabila na lugha na jamaa, taifa zote wahubiriwe. Ndio sababu tumetoka Kenya, tumekuja hapa tusaidiane na ndugu zetu, tuwaambie wa Dodoma, na tukiwa hapa kabla hatujatoka, tunaweka tunaenda next year nchi gani, na tuwe na safari Afrika kabla Yesu hajarudi. Watu wa Mungu waambiwe, wakwenda tuwe tayari. Na tumekuja na nauli zetu, hatuulizi mtu nauli, bora tu tupewe mahali pa kujisitiri. Tulitangaze neno, tulitangaze neno, tulitangaze neno, tulitangaze neno. Yesu anarudi tena mpendwa, na nataka nikueleze, yeye amesema tuambie watu wote watoke Babeli, na hata kama huendi ama unaenda, elewa kipunga kinakupata, kinakuja. Storm inakuja, floods ya maji na gharika zinakuja. Na usipopatwa na floods ya mvua ya maji, kipunga kinatoka baharini kinakupata. Na kama hutaogopa hiyo, saratani iko hapo na wewe. Maana kila mmoja ako na percentages ya hizo viruses za saratani ndani yake. Na ndio unaona wanatuma kale katoto kadogo kanatumwa kwako, pressure iingie kwako, kanamenyana na wewe, na ukikaa kama unakaweza, wanatuma ndugu yake mkubwa kisukari. Mnang'ang'ana na pressure na diabetes, hizi mbili, unaanza kukonda kwa mpango. Ulikataa kwenda, ulikataa kutoa, ulikataa kila kitu. Ukifika kwa kanisa unalala. Pressure inang'ang'ana nawe, nayo hii ingine inang'ang'ana nawe, na ndugu yao mkubwa amekaa pale nje, stroke inakungojea, itakukunja mkono, ikukunje na mguu, maana kama ulikuwa makwenda, sasa hakuna kitu kimebaki. Na hizi zote ibilisi anatumia uangamizwe. Kabla hujapatwa na hiyo yote, tuseme haleluya, Bwana na uje utukomboe. Tumwambie Yesu haleluya, utukomboe. Na nataka nikwambie Yesu anarudi. Nikwambie Yesu anarudi. Wana wa Israeli walipelekwa mateka Misri. Na walipopelekwa mateka wakateswa vile tunateseka sasa. Lakini kilio chao kilipofika mbinguni, Mungu akaamua kuwakomboa baada ya miaka 400. Wakatolewa Misri usiku. Walitolewa Misri usiku.
Wengine wakiona kana kwamba ni mzaha hawakutaka kwenda, lakini waliambiwa watoke. Na kwa sababu wenye shida ni wengi, ndio walifanya na wakasababisha wakae jangwani miaka 40. Mahali wangeenda kwa wiki mbili, walikaa miaka 40. Na wengi walikufa jangwani. Mpaka dakika ya mwisho Mungu akasema atawamaliza wote, aumbe wengine kwa jina la Musa. Musa alipokatana wakabishana na Mungu. Musa akajaribu kuongea na Mungu, akaagi na Mungu mpaka akamwambia, kama hautawaokoa futa jina langu katika kitabu cha uzima. Mtu wa Mungu mwaminifu ambaye ameamua asiende mbinguni kwa ajili ya taifa lake. Wakati sisi badala ya kupanga usaidie vile mwingine ataokoka, unapanga vile ataangamizwa hata ndani ya kanisa. Watu tofauti na wale walitolewa usiku kwenda Kanaani. Walitolewa Misri usiku kwenda Kanaani. Wapendwa, wana wa Israeli wa kimwili walitolewa usiku kutoka Misri kwenda Kanaani. Na sisi wana wa Israeli wa kiroho tutatolewa Misri ya dunia hii kuelekea Kanaani ya mbinguni. Tutatolewa usiku. Tutatolewa usiku. Walitolewa usiku, tutatolewa usiku. Soma Zekaria 14 fungu nalo ni la 6. Tunaelekea pale chini tukienda kumaliza. Maana Bwana alipanga kuwakomboa kupitia Musa na walitolewa usiku. Ukisoma kitabu cha Exodus 12 fungu la 31, hatusomi, utagundua walitolewa usiku. Halafu na sisi Yesu alikuja kutukomboa, akaja kwa ukombozi, akazaliwa katika hori la ng'ombe na alikuja usiku. Wana wa Israeli walitolewa Misri lini kanisa? Kanisa, wana wa Israeli walitolewa Misri lini? Na sisi Yesu alikuja kutukomboa ili tuokolewe kwenda mbinguni, na akazaliwa katika hori la ng'ombe wakati gani? Usiku. Na hata kuja kuchukuliwa kutoka dunia hii ni usiku. Soma 14 fungu la 6 na la 7 Zekaria.
Zekaria 14 fungu lake la 6. Tena itakuwa siku hiyo ya
Pastor soma kwa sauti, lakini weke sauti juu. Tena itakuwa siku hiyo, soma.
Zekaria 14 mstari wake wa 6. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Neno la Bwana linasema siku hii hakuna mtu anayejua habari zake. Hakuna, haitakuwa mchana wala usiku, kutakuwa na giza na utusitusi. Lakini wakati wa jioni, wakati wa kurudi kwa Yesu, wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza. Hata kama hutakuwa mmoja wao wa kwenda, si useme amina. Lakini wale wote tutaenda nao, si waseme amina. Ni wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza.
Amina. Amen.
Yaani hakutababazuka vizuri, lakini wakati wa jioni, wapendwa, kutakuwa na giza, kutakuwa na mwangaza, kutakuwa na giza mchana wote na utusitusi. Ndege wataimba kwa viota zao, jimbi watawika, lakini wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza. Kwa nini kutakuwa na mwangaza? Wathesalonike wa kwanza 4 nalo fungu ni la 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka akiitana na parapanda ya malaika mkuu, na wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Na wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza.
Amina.
Mwambie jirani yako kutakuwa na giza mpaka jioni. Simwambie tu na mdomo, usimwambie na mdomo. Wale tumekuwa nao pale kwa uwanja wanajua, shika yeye, maana hapa kuna shida. Shika yeye, tingiza, ndipo aamuke kwa mpango.
Halafu mwambie wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza.
Wakati wa jioni kutakuwa na mwangaza.
Kwa sababu gani? Wakorintho wa Thesalonike wa kwanza 4:16 inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka akiitana na parapanda ya malaika mkuu, na wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza.
Amina.
Ni wakati wa jioni wapendwa, Yesu atakuja. Parapanda italia, italia. Parapanda italia, malaika wote wa mbinguni wakija kutuchukua. Sasa nisaidie kuangalia rafiki yako, uone kana kwamba ana sura ya kuchukuliwa, ana dalili ya kuchukuliwa. Nikimaliza niwapatie tu kisa hiki kifupi, kwa ufupi niwapatie kisa hiki kifupi kwamba wana wa Israeli walitoka Misri usiku wakapelekwa Kanaani. Na wana wa Israeli wakati ndege yao ya El Al iliposhikwa mateka Uganda mwaka wa 1976, ikashikwa mateka Uganda na magaidi. By then yule rais alikuwa huko, alikuwa Idi Amin. Ikashikwa mateka, ikapelekwa na ikatua katika Old Entebbe Airport. Nataka nikuambie hawa walikuja kuokolewa usiku. Ukombozi wa watu wa Mungu ni wa usiku. Ndege yenyewe ilikuwa na abiria wengi. Ilipolandi hapo wakatolewa abiria wa nchi zingine, wakabaki abiria wa Israel peke yao 103. Magaidi walikuwa wanne, watatu ni wanaume, mmoja ni mama. Magaidi wawili walikuwa Wajerumani, mmoja aliitwa Wilfred Bossi na Birgit Kama, wote ni Wajerumani. Halafu wengine wametoka militant group ya kule Wafristi wawili, alikuwa mwanaume moja na mama moja, wote ndio waliteka ndege. Ikaenda ikatua Old Entebbe Airport, ikatua hapo, wakatolewa abiria, wakapewa ruhusa watoke, wale abiria wa nchi zingine, hawa ambao ni wa Israel wakatolewa, wakapelekwa kwa hall kama hili kanisa ambayo iko hapo Entebbe, wakawekwa hapo wakiwa 103. Magaidi walikuwa na collude na president wa nchi hiyo wakati huo, wakawekwa hapo, hakuna chakula. Halafu mara moja serikali ya Israel ikaanza kunegotiate na serikali ya Uganda. Halafu viongozi wakaanza kuongea na wakasema mazungumzo haya yatafanywa kwa wiki moja kwa haraka. Wakaanza kutafutiwa vimkate vimkate, walilala kwa Old Entebbe Hall ambayo ni hall ya hapo airport, huku wakinegotiate. Israel, the Security Committee wakaamua tunaenda kuwakomboa. Mazungumzo ya faulu waachiliwe, tunawakomboa. Mazungumzo ikwame, tutawakomboa. Halafu wakaulizana tutapita wapi? Wakaangalia hali, wakasema tutapita katika anga ya Kenya. Na ndio wakasema tuulize president wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta, na kanzo yake ilikuwa na chairman aliitwa Kareithi. By then wakazungumza, lakini wakasema tutaomba ruhusa tupitie anga ya Kenya juu. Rais akubali na kamati yake, tutapitia hapo. Rais akatae na kamati yake, tutapitia hapo. Kwa hivyo mambo yao waliamua kuwe na amani, kama si amani kuwe vipi, wanakomboa watu wao. Hivi ndivyo Mungu ameamua kuja kutukomboa. Yaani wewe unakombolewa kwa lazima. Uelewe usielewe, mpango wa kukombolewa umekamilika. Ukubali usikubali, mpango wa kukombolewa umekamilika. Na mbinguni huingii bila kubatizwa. Ndio pastor anatangaza ubatizo yoyote anataka. Maana kama hubatizwi na ubatizo wa maji mengi huendi. Na kubatizwa hulipi kitu. Na ibilisi atakuzuia.
Na hatua ya pili, ukishabatizwa mpaka uwekwe muhuri wa mbinguni. Maana hata hapa mpakani tulimaliza karibu saa nzima kugongewa tu, kugongewa makaratasi. Wengine wanaambiwa kwenda toa photocopy hapa hapa, na si Amerika. Tulikwama hapo kugongewa. Halafu unagongewa Kenya, unagongewa Tanzania, na ni nchi jirani, marafiki, tunagongewa. Amerika huwezi pata hiyo visa, utakaa hapo miaka mingi na utaonyesha statement, ulete mabarua ya kutosha. Afadhali hii ya Kenya unamalizia hapo Kenya na Tanzania, maana ni marafiki. Halafu tulikuwa tunaambiwa andika mwenyeji wenu nani, tunasema Dr. Dekeja, na mara moja, yani bora tu ni wa hapa inagongwa. Ya mbinguni lazima uwe na muhuri wa Mungu, lazima uwe na muhuri wa Mungu. Na wacha nikuhakikishie, uwe na muhuri wa Mungu. Haijalishi kama wewe ni una uwezo ama wewe ni maskini ama ni tajiri, muhuri wa Mungu sabato yake. Mwambie jirani yako ubatizwe na uwekwe muhuri wa Mungu ambao ni sabato yake. Wale mnaendelea kuniangalia, uliambia nani? Na nimekuambia uambie jirani yako, na unaendelea kuniangalia. Sasa sikia, baada ya kuwekwa muhuri, unaposoma katika neno, tukienda mbinguni tutakuwa tunapumzika sabato. Kwa hivyo kama huwekwi muhuri wa Mungu, umeambia Mungu wewe na mbingu yako kwenda mbali. Na yeye anakuambia kama si hivyo, kama hatuendi na wewe kaa, ngojea moto na mateso ya milele. Kwa hivyo uamuzi ambao ninakueleza, hawa walipokaa wakaongea, Idi Amin akakataa kulirisi wale watu, wale wakasema tunaenda kwa nguvu. Jeshi kule kuna kitu Idi Amin alikuwa amesahau, ama kama hakujua, na kama alijua alisahau. Uwanja wa Old Entebbe Airport ulitengenezwa na Israel. Plani zote ziko Israel, kila kitu kiko Israel. Wakati wanaongea wale walienda polini wakatengeneza Old Entebbe Airport mara moja, within a week wakafanya mazoezi, na vijana wanajeshi wakakura moli, wakasema tunaenda na jet fighter. Randa zenyewe hazikuona ndege zikiingia, lakini zimekaa na hazikuona. Maana hata mzee akizeeka afike miaka 80, hata uandike vitu hapa kwa ukuta hataona, na sikupenda. Kwa hivyo ziliingia randa, zikaingia ndege, zikaingia kila mahali kwa Entebbe Airport. Wakaenda wakapiga randa zile, wakaenda wakachoma Land Rover za Idi Amin. Kuna kikosi cha kuchoma, kuna kikosi ya kuchoma zile ndege, kuna kikosi ya kupiga randa zenyewe, lakini kuna ndege maalum ililetwa ya kubeba abiria, ambayo ililetwa na ndege hiyo ilikuwa ndani imebeba Mercedes Benz, na iliwekwa Myahudi mmoja mrefu akapakwa rangi nyeusi. Mercedes yenyewe ni ya tajiri mmoja kutoka Jerusalem, alikuwa rafiki wa Idi Amin. Mercedes ya white ilikuwa imepakwa tayari rangi nyeusi. Hili ni Myahudi lilipakwa, lilikuwa funguliwa, Mercedes ikatoka nyuma nyeusi. Halafu askari mmoja mwanajeshi akatoka akafungua, limutu lenyewe likubwa li Myahudi likatoka na likapandisha suruali juu na katoto. Magaidi walikuwa watatu hapo nje, watatu, yule mama na wawili wanacheza karata hapo kwa mlango. Walipoona ndege wakaona Mercedes, wakaona ni Idi Amin, wakasimama wakapiga saluti. Hawa wanajeshi ambao wanafungulia Idi Amin na Idi Amin mwenyewe na katoto, wote ni wanajeshi, walifanya hawa magaidi yani silence, zikaanguka na zikalala, zimeisha. Na mara moja hii ndege, maana ndio itakaoingia, wataingia wale abiria. Mara moja wakaingia ndani, wakasema Jehova Shalom, wakaambia kwa lugha ya kwao, tumekuja kuwakomboa. Kila mtu alale. Gaidi lile moja halikuelewa lugha, halikuelewa lugha, halikuelewa lugha, likaamuka na bunduki yake, na hilo ndio lilikuwa linatafutwa, likafanywa Likalala milele mpaka leo halijaamuka. Hawa wengine wote wakaambiwa watoke, wakatolewa, wakaingizwa kwa ndege wote 102. Mama mmoja alikuwa mgonjwa, alikuwa amekimbizwa Kampala, yeye wanajeshi hawakujua hiyo, aliachwa. 102 walibebwa bila kuguzwa mahali. Walipokuwa anachoma kila mahali, ndege za Idi Amin zilichomwa, Land Rover yote ilichomwa. Halafu mwanaume mmoja pale juu ya randa alikuwa amepigwa risasi wakiwa wawili, mmoja akafa kufa. Kapiga nyuma hapa, tokea mbele. Mwenye kupiga ndiye alikuwa komanda jeshi ya Israel. Komanda ni Yoni ni jina la ufupi, maana jina lake anaitwa Ntayoni. Na Ntayoni ni relative wa Netanyahu the prime minister. Huyu peke yake ndiye alipigwa na wakamuokoa, wakaenda na yeye, wakamuingiza. Kulikuwa na ndege ya madaktari, kulikuwa na ndege za wanajeshi, kulikuwa na ndege ya abiria, ndege ya abiria katikati, ndege ya madaktari inafuata, huko kando jet fighters za wanajeshi. Wakaenda, ndege la mafuta liko nyuma kufika Lake Victoria, wakarudia Kenya, wanarudi kwao. Kule Ben Gurion Airport ya Israel, Ben Gurion Airport kulikuwa kumejaa the council, Security Council ya Israel wote, na yule prime minister wakati huo ambaye alikuwa wanaongoza hiki kikosi, wote wana communicate, wote walikuwa wanangojea. Halafu wakaona ndege zinakuja, ndege za kijeshi za kivita zikazunguka juu, ndege ya raia ikaja mpaka wakaiachilia ikaland. Ilipoland na wale wakajua imefika, ndege za kivita zikarudi kwao kule kwa barracks. Hii ikashuka, walikuwa wanashuka tu hivi na kuramba mchanga, wamekombolewa. Walilia, ukijionea hiyo, maana kuna picha yake ama kuna sijui tunahitaje ambayo inaitwa Raid of Entebbe, na unaweza kuona ile vile walivyofanya. Yaani wanakombolewa usiku na wamefika kwao, kwa sababu Bwana mwenyewe atakuja akiitana na parapanda ya malaika mkuu. Wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Wale tuko hai tutabadilishwa mili. Wapendwa, tutaokolewa usiku na hatuendi Ben Gurion Airport, tunaenda airport ya mbinguni. Tutaenda na wewe airport ya mbinguni. Na rubani bora ambaye ni Yesu ataongoza chombo tukienda mbinguni. Mpendwa, tutaenda na wewe. Ni wewe ninaambia, tunaenda na wewe. Muulize mwenzako kama anaenda. Unaona kama ana dalili ya kwenda mahali. Tutachukuliwa katika hii dunia usiku, halafu tuelekee mbinguni. Mpendwa, tutaenda na wewe mbinguni. Tunaenda na wewe mbinguni. Kama unajua wewe ni mmoja wa kwenda, tingiza mkono wako. Tutaenda na wewe mbinguni. Haleluya. Na kuuliza kama tunaenda na wewe mbinguni, sema amina iliyo hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda na wewe mbinguni, na malaika wote wanakuja kutuchukua. Biblia inasema Ufunuo 8, mbinguni kutanyamazwa muda wa nusu saa. Hiyo nusu saa katika unabii ni siku 7.5. Yaani tutakapochukuliwa hivi, tutaenda tupitie kwa dunia zingine ambazo hazikufanya dhambi, mpendwa. Na tutaenda tu, hata kama hujapanda ndege mahali popote duniani, usiogope. Mwambie rafiki yako, hata wewe tutaenda na utapanda ndege. Tutaenda na wewe. Haleluya. Kuna dunia hazikuanguka dhambini, halafu tutaenda katika hizo dunia. Yesu ameamua atupeleke tua wote waliokombolewa. Haleluya. Na wacha nikuambie, inaitwa deliverance of saints, yaani kukombolewa kwa watakatifu.
Watu warefu futi 19. Adamu alikuwa 19, mke wake alifika yeye sikio. Njuguna mimi futi 5 inchi 6. Sasa angalia hapa futi 19 mpaka kule kwa roof. Huko ndio tutakuta wanaume saisi hiyo. Kifua zaidi ya kabati na nusu. Halafu uone warembo, wakina mama warembo. Usisumbuliwe na mtu hapa hata anakuambia yeye ni mrembo. Ni mrembo kulingana na level ya kwao nyumbani. Huko tutakutana na warembo ambao ni kazi ya mikono ya Mungu. Haleluya. Halafu tutaenda dunia hizo. Halafu kitu cha ajabu ni kwamba tutabadilishwa mili na tutaenda saisi hii, level hii. Saisi hii ya Pastor Mwamukonda, saisi ya Mbaga, saisi ya Njuguna, saisi ya rafiki yangu hapa, na iko mzee wa kanisa niliona hapa. Hawa wote. Halafu twende tukute watu wa futi 19, sura ya kupendeza. Watatuangalia hivi jamani, na ndio watakapotuangalia ndio unasikia ndipo watasemezana, hao wametoka wapi? Wametoka kwenye dhiki kubwa, wamevua nguo zao kwa damu yangu Yesu, niliyewafia Kalvari. Wimbo wa Musa, wimbo wa Musa, na wake mwana kondoo, tutaimba lugha gani? Wimbo huo wa ajabu, kweli tutaimba lugha mpya. Amen. Watakapotuangalia jamani, na wako huko wanaona tumutu ati ni mtu mzee na ndevu, tumefika kwa magoti. Wataulizana, Yesu alitoa wapi hii mbegu ya katumani? Katumani tumutu tu hatueleweki, ametoa wapi? Yesu atawaambia, hao wameshinda mnyama na sanamu yake.
Amina.
Hao wamefua nguo zao na damu yangu.
Amen.
Watakubali. Halafu safari tutasonga. Baada ya siku 7 na nusu, asubuhi siku ya kwanza ya juma, kwa mfano na mpango, tutaingia mbinguni. Ndio unasikia waimbaji wanaimba asubuhi njema, asubuhi njema. Mpaka hapo Sabato ijayo nitakumalizia tutaingiaje huko. Lakini wewe mwenyewe vile ulivyo ni wa kwenda. Na wacha nikuhakikishie wewe ni wa kwenda. Na wacha nikuambie tunaenda na wewe.
Amen.
Na kama hatuendi na wewe, hatutaonana na wewe milele.
Amen.
Wote ambao ni wa kwenda wamebatizwa na ubatizo wa maji mengi, wote wa kwenda wamewekwa muhuri wa Mungu, wote wa kwenda wamemwamini Yesu akiwa mwokozi wa maisha yao.
Amina.
Wapendwa, nataka nimalizia hapo kwa kusema, nataka niombe na wewe na watumishi wa Mungu wako hapa, wazee wa imani wataomba na sisi. Kama uko hapa rafiki yangu, wewe ni mgeni uko hapa, ama uko ndani ya hili kanisa, labda ulikuwa umebatizwa zamani, uliteresa na si kupenda kwako ukarudi nyuma, na ungependa kuanzisha maisha yako na Yesu ili uingie kwa hii safari kwenda mbinguni. Na njia tu ni rahisi, kubatizwa na uwekwa muhuri wa Mungu. Na uko hapa unajijua, maisha yako unayajua kwa hakika. Na kama uko hapa ndani ama nje, lakini unajua njia zako haziko sawa, ukimulikwa na nuru ya msalaba, kuna mahali ulienda kombo na si kupenda kwako. Siku ya leo na saa hizi, inamisha kichwa chako. Sisi zote tuko hapa.
Kila mmoja inamisha kichwa chako, jiombee. Wale mko nje, mjiombee mkiwa mahali mlipo. Halafu endelea kuomba. Na ukishaomba, kama unaelewa njia zako haziko sawa na mbinguni na ungependa kuanzisha maisha mapya ndani yake Yesu Kristo kwa ubatizo, na ungeomba Baba akutayarishe kwa ajili ya kwenda mbinguni kutokana na kule ulienda kombo kombo. Baada ya kuomba utasimama mahali ulipo peke yako. Hata kama uliteleza ukarudi nyuma, mimi Njuguna sitakuuliza ni nini. Toa maisha yako kwa Yesu. Yawezekana hata kuna dhambi umefanya ya siri na hakuna mtu anaijua isipokuwa wewe na Mungu na shetani aliyekudanganya. Mwambie shetani, shame on you, mimi naenda kwa Mungu. Utasimama mahali ulipo, tutafanya maombi. Na hata kama uko nje, utakaposimama ukiwa nje, mahali upo, usiogope, usimame. Ukimaliza kuomba, utasimama maana unajifahamu. Na usiogope, maana husimami Njuguna nikuone, sikujui jina. Unasimama, mbingu inakuona. Ndipo uweze kuwekwa katika family ya mbinguni. Simama mahali ulipo baada ya kuomba. Endelea kusimama kama wengine, simama. Na wale wengine endelea kujiombea. Na wale mnasimama usione haya, maana husimami kwa ajili ya mimi Njuguna. Mbingu inakuona na iko na haja na wewe. Simama bila kuogopa. Njia zako zinajulikana mbinguni na unajulikana wewe ni menemene, tekeli na peresi. Na unajulikana ukichukuliwa hivyo na Yesu akupate hivyo, huingii mbinguni. Njia zako ni kombo kombo. Simama leo umwambie shetani, shame on you shetani, mimi naenda kwa Yesu. Usiogope, simama. Asante kwa wale mnaendelea kusimama. Unajifahamu na unajua njia zako. Madhambi ambayo umefanya ya siri hakuna mtu anajua isipokuwa wewe na shetani. Ni wewe na shetani, ni wewe na shetani na mbinguni wanajua. Na kusihi kwa jina la Yesu, simama. Mimi Njuguna niko hapa ninakuita, lakini siku inakuja ambao hutaitwa. Usiogope. Na wale mmesimama huko nje, kama umesimama huko nje, ingieni ndani, maana tutafanya maombi. Naona wengine mmesimama huko nje karibu na fence, karibu wapi na upande huu. Usiogope, njoo uingie hapa ndani, ujiunge na wale wamesimama hapa ndani. Na wale mmeketi, ukishaomba unajihoji, uko sawa kweli? Umebatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi? Kama jibu ni la, simama. Na kama ulibatizwa umeteresa, ndio, simama. Unapumzika sabato ya Mungu? La. Na ungependa kupumzika muhuri wa mbinguni? Ndio. Visa ya kwenda mbinguni? Ndio. Simama. Na usimdanganye Roho Mtakatifu. Wale mko nje na mmesimama nje, njooni, njooni karibu. Na wale mko mmesimama hapa, wale mmesimama hapa, simama, tunataka kufanya maombi kwa ajili yenu. Wale mmesimama hapa, wakati wale wengine wanaendelea kuja, mtasonga muje hapa mbele. Mafundi wa mtambo mtaona the two big speakers vile zitafanywa, wachungaji watawapokea. Usinipite Mwokozi. Endelea kuja, usiketi, muje hapa mbele, tunawapokea tukiimba wimbo huo wa 22, usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Tutaimba bila kinanda, tunaimba bila kinanda, tunaimba bila kinanda. Napozuru wengine, usinipite. Wale wako nje, ingieni ndani. Bwana Bwana naomba uni. Waweke hata laini mbili, wasonge mpaka hapa pastor, mpaka hapa. Pozuru, alafu laini mbili mbili nyuma na mbele huko. Wale mnaimba, hebu nyamazeni kwanza. Wale mnaimba,
Tupande hapa juu, wale unaweza kupanda mpaka hapa.
wale mnaimba, wale mnaimba. Wakati yule mwana mpotevu alirudi nyumbani, nani alikasirika? Mnijibu haraka. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, nani alikasirika? Si ni ndugu yake? Nani alifurahi?
Baba yake.
Baba wa mbinguni anafurahi wakija, na ndugu yake nikiwaambia waimbe unakasirikia nani wakati wanakuja? Hebu tuimbe kwa nguvu, na kama ukiona mwenzako haimbi, muulize, wewe ndiye yule ndugu, muulize. Sasa wale tunafurahi kwa ajili ya watoto wa Mungu wakija, usinipite Mwokozi, tuimbe. Usinipite Mwokozi. Kana kuna mwingine, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Napozuru wengine.
Unapozuru usinipite.
Na kama uko huko nje, uje tuombe pamoja.
Bwana,
Bwana naomba unisikie
unapozuru wengine, usinipite.
unapozuru wengine. Kabla hatujaimba fungu hilo, tukimalizia, ninasema neno la mwisho kwa wale mmeketi. Yawezekana ulibatizwa, ni kweli. Yawezekana wewe ni mshiriki mzuri, ni kweli. Kuna dhambi ya siri ulifanya. Pastor hajui, kanisa halijui, hata watu wa ukoo wenu hawajui, hata mume wako ama mke wako. Ni wewe tu na Ibilisi, maana alikuwako na Mungu. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Elewa, huu ndio wakati. Ubatizo ni free, elewa, hutalipa kitu. Hii ndio nafasi umepewa. Ukitoka nje na haitakuwa hivyo, halafu kabla ya Sabato umekuwa mgonjwa, umelazwa. Ibilisi ana mambo mengi, na ama anafanya mwingine huko amekufa, unakimbia huko porini, una msiba. Shetani anakutoa kwa huo mpango. Mwambie shame on you, njoo kwa Yesu, nafasi hii ni ya mwisho. Na wewe unajijua, umekuwa ukisafiri na Sabato, unanunua wewe, unanunua na unasafiri wewe, na mtu wa kwenda kwa matanga ni wewe na Sabato, na unajulikana mpaka mbinguni. Umeenda biashara zako, lakini saa hii katika nyumba ya Baba umekaa malaika ambaye ni wa ajabu, na ngojea Pasaka ikija, unapewa kamkate, unakaombea. Malaika wakiwa mbinguni anasema ni kama video, ni kama drama, na wewe unaeleweka na unaonekana. Kanya hilo dhambi, mkanye Ibilisi, mwambie naenda kwa Yesu. Tunapoimba fungu hilo la pili ni la mwisho. Tunaimba likiwa mwisho, tuombe. Usikubali kuachwa. Wale mko nje, njoo ndani. Wale uko huko, kama umesikia sauti hii na unataka kujitoa kwa Yesu, njoo. Na wale mmeketi chini, angalia njia zako, jitoe kwa Yesu, uje hapa mbele. Na wewe unaelewa ni nani huyu mwenye masengenyo kali? Ni nani huyu nyumbani kwao vurugu kila wakati? Nani alimchapa mke wake kama si wewe? Nani alitukana watoto wake akiwaita punda na wathogo na anawaita majina ya ajabu? Na mdomo huo huo ndio unakula Pasaka. Na saa hii hapo umekaa kana kwamba wewe ni malaika. Saa hii ndio ninakuita, njoo hapa mbele. Tuimbe hilo fungu. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Bwana Asante dada kwa kuja, tunamalizia hapo. Tunapomaliza, naomba sijui eneo hili ama hili, naomba eneo hili, maana tumeita wale ambao wako serious kwenda mbinguni. Hapa nataka wezi peke yao waje hapa. Nikiangalia hapa ndani ninaona kuna nyuso za wezi, na kwa kweli wanajijua, na hakuna mwizi ataingia mbinguni. Naomba wezi waje pole pole na waje pole pole mpaka hapa mbele ili tuweze kuomba nao. Kama wewe ni mwizi wa zaka ya Mungu na wewe unaelewa, mwizi wa masaa ya Mungu, Sabato inaingia Ijumaa jioni, jua likitua, ungali sokoni, ungali mjini ukinunua. Mwizi hadharani wa masaa ya Mungu. Halafu umeajiriwa kazi kule, umeajiriwa, unaenda unasema ati umeongea na bosi amekupa ruhusa, na si yeye mwenye hiyo kampuni, na unangojea mshahara mwisho wa mwezi. Mwizi wa masaa ya Mungu na mwizi wa masaa ya mwenye kazi. Halafu zaka ya Mungu haurudishi kamili vile ilivyo, hata na sadaka. Mimi sijakuita mwizi. Kama wewe unajijua ni mwizi na inajulikana, na hata ukikatalia kwa kiti malaika anakuona, njoo hapa. Hapa ni wezi peke yao, na uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Njoo hapa, amka mahali ulipo na uamuke, maana usipoamka mbingu inakuona na unaonekana mene mene tekeli na peresi. Wezi, njooni hapa na utembee vizuri bila uoga, na utembee kama mwizi uje hapa. Songeza hizi viti nyuma, songeza viti nyuma, walete hapa wezi wote wamekaa katika nyumba ya Mungu. Wezi, simameni hapa. Kanisa lingekuwa limemalizika, lakini limejaa wezi. Njooni, njooni wezi hapa na mtembee, maana mlitisha asubuhi mkija kanisa mumeenda kuabudu Mungu, lakini ni wezi walikuja kunyamaza hapa ndani. Songa hapo mbele, songa mbele hapo tena njooni, na mkizidi mtasimama hapo kwa njia. Nilijua wako wengi, muko wengi, ni wengi, maana hata sura zinasema. Kwa hivyo tembea kama mwizi, na mimi Njuguna sijaita mtu mwizi, wala sikukwambia ati ni wewe amuka. Njoo na mkae hapa mbele, songa mpaka hapo katikati hapo kwa vyombo. Simama hapo ndugu, ingiza wengine pale, pasta hapo. Njooni msonge hapo ndani. Kanisa hili lingekuwa limekamilika kama si vile liko na wezi zaidi na wengi, lingekuwa limekamilika. Simameni hapo. Na ndio hata ukiwaambia waje mkutano jioni, hawana saa ya kuja, maana saa ya kuiba na saa ya kutoa haiko. Ile wako nayo ni ya wizi. Na ndio tunataka wawekwe mbele za Bwana, na wawekwe mbele za Bwana kwa njia za maombi. Na sasa hivi baada ya hawa kuja, tunataka wafanywe maombi ya pekee. Mchungaji Bina, Mchungaji Mwamkonda, wapewe mics, wataombea hawa waliojitoa. Mchungaji Paulo Wall na Mchungaji Dora, mtaombea wezi. Muombee wezi. Baba wa mbinguni awabadilishe, maana Yesu akija hawaendi, lakini maana wamejitoa kwa hiari yao. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza, lakini vile wamejitoa kwa hiari yao na upendo wao, Baba wa mbinguni awasamehe milele. Vile mumeamua kuja hapa mbele, mutasamehewa milele. Semeni amina. Mutasamehewa milele. Leo nimeita wezi tu, lakini wenye midomo mirefu tutawaita Sabato ijayo. Na ndio Mchungaji Bina, Mchungaji Mwamkonda, muombee hawa wako hapa mbele, hawa waliojitoa, ambao Baba wa mbinguni awatayarishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio hawa mahali tuko hawa, muwaombee, wamejitoa njia zao, Baba wa mbinguni awatayarishe. Asante, mtawaombea mkiwaangalia. Mchungaji Paulo Wall, utaenda huko kwa kamera mkiwa na mchungaji mchungaji Dora, muende pale mtaombea hao wote, na wachungaji mkiwa hapo karibu muombee watu wa Mungu waache wizi, waweze kuwa waaminifu. Kama ni zaka ya Mungu waitoe kamili na sadaka, maana fedha na dhahabu ni Mungu hupeana, na ukiwa mwaminifu kwa Mungu anakuongezea. Muwaombee, na maana wamekuja kwa hiari yao. Mimi sikuita mtu hata mmoja mwizi kwa jina la Yesu. Nikuita tu, niliita wezi wakaja. Kwa hivyo sina hatia na mtu yoyote, mtawaombea. Watumishi wa Baba, anzeni kuomba hapa mbele, halafu nanyi mtamalizia huko.
Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, mtakatifu, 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 nimekuja mbele zako kwa unyenyekevu baada ya mtumishi wako Pastor Njuguna kutoa ujumbe mahususi wa nyakati za mwisho. Na hawa waliosogea hapa mbele wamekuja kwa sababu wamegundua kwamba kuna wito wa pekee katika maisha yao, na wametoka Babeli wamekuja mahali salama. Asante kwa ajili ya kila mmoja wao aliyesogea hapa kwa unyenyekevu, akijikabidhi mikononi mwako, akijitoa kutengeneza upya maisha yake kila mmoja katika njia za zamani walizozipitia, wanataka sasa kuwa katika upya wa maisha. Kama kuna mmoja miongoni mwao ambaye anatoa machozi ya rohoni au machozi ya wazi, akikumbuka njia za uovu alizopitia, na anasema kwamba sasa nimekuja, wito uliotolewa na mtumishi wako wa kujitoa kwa Mungu baada ya ujumbe mahususi, hebu endelea kuwapa faraja kwamba umewapokea, na kupokea kwako sio kwa kupokea tu, lakini kuwafutia hata hizo dhambi ambazo wamekuwa nazo huko nyuma. Mungu, tunakuomba na kukushukuru kwa wema wako ambao umeutenda kwa ajili ya hawa. Lakini kuna wengine ambao wangejitoa siku ya leo, labda wameshindwa, wanavutwa na mwovu shetani, anawarudisha nyuma kwa kuwakamata, akiwafanya wafanye mioyo yao migumu. Wanaona si rahisi kujitoa kwa sababu hawajui kwa nini, lakini kwa sababu umezungumza nao, umepanda mbegu ya toba ndani ya mioyo yao, wafanye waweze kusogea hapa. Hata sasa maombi yakiwa yanaendelea, kama mtu anajisikia kwamba ana wito wa pekee wa kujitoa baada ya kutambua udhaifu wake na uovu wake, na amegundua kwamba mahali salama ni sasa na wakati ndio huu, uko hapa Baba kwa ajili ya mtu wa namna hiyo. Kama wapo wa namna hiyo nje au hapa ndani ya mahali patakatifu, na wanataka kuja lakini miguu inakuwa mizito, rahisisha miguu yao kwa kuwagusa mioyo yao kwa namna ya pekee. Hapa mbele nimegusa kichwa cha mmoja wao kwa niaba ya wote, kuonyesha kwamba baraka zako na neema yako vitembee pamoja nao, na sasa wajipate katika amani ya pekee. Siku watakayofanya ubatizo wa pekee kwa ajili ya kukuona na kukukubali, na wengine siku ya leo wakibatizwa wapate amani tele ndani ya mioyo yao, na wajue kwamba hapa ndio mahali salama na wokovu umefika kwao leo. Asante kwa sababu ya kusikia maombi haya, maana nimeomba kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wetu mkuu na kiongozi wetu mkuu, kwa jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliyetufia msalabani, mwokozi wetu na rafiki yetu, nimeomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen.
Mungu wetu, muumbaji wetu, mfalme wetu na mkombozi wetu, leo tunashukuru sana jinsi Roho wako alivyowagusa watu wako wakapata ujasiri wa kusimama, wakapata ujasiri wa kuja hapa mbele, ukagusa mioyo yao kwa kutambua udhaifu na unyonge walionao, wakajua hakuna mahali pengine pa kimbilio, ni kwako wewe Yesu peke yake.
Amen.
Tunaomba Mwenyezi Mungu bariki kujitoa kwao.
Amen.
Tunaomba Mwenyezi Mungu bariki kukiri kwao.
Yes.
Bariki, wasaidie Mwenyezi Mungu kushinda yale ambayo yalikuwa yanawashinda, kwa sababu wewe sasa utawatia nguvu, wewe sasa utawasaidia, wewe sasa utawashika kwa mkono wako wa kuume.
Amen. Mm. Yes. Yes.
Tunashukuru sana kwa wale ambao pia wapo hapa ambao wameamua kwamba wabatizwe, wachukue hatua nyingine ya pekee ya kufuata nyayo za Yesu, kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa.
Mm. Mm.
Tunaomba Mwenyezi Mungu hao waliojitoa hivyo uwarushie Roho yako Mtakatifu kama Yesu aliyopata Roho Mtakatifu siku ile aliyobatizwa.
Mm-hmm. Mm.
Tunaomba pia wapate maneno mazuri kutoka mbinguni kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni binti yangu mpendwa ninayependezwa naye. Mwisho Baba, tumejifunza hapa kwamba karibu twende nyumbani.
Mm.
Ututayarishe Yesu kwenda nyumbani.
Amen.
Tumechoka na dunia hii ya dhambi na matatizo yake.
Yes, Lord.
Twaomba tusaidie twende nyumbani.
Yes, Lord.
Twaomba katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Baba yetu mfalme na Mungu wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya kutuumba na kutukomboa.
Yes, Lord.
Na mchana wa leo tunakushukuru, maana hata vile vyote ulivyoviumba, nchi na vyote viijazavyo ni mali yako.
Indeed.
Lakini basi kwa upendo wako uliamua kuvikabidhi katika mikono yetu ili viwe sehemu ya mibaraka tunapoendelea kuishi katika dunia hii.
Praise God.
Lakini wakati mwingine tumekunyang'anya hata sehemu iliyo takatifu, sehemu uliyoiweka kwa ajili ya utukufu wako.
Yes, Lord. Mm-hmm.
Baba wa mbinguni, wewe ndiye unayetupatia nguvu za kupata utajiri na kuvipata vyote ambavyo umetupatia.
Yes, Lord. Mm-hmm.
Hata hivyo, wakati fulani kwa sababu ya yule mwovu anatufanya tutamani mali yako, tunaitamani hata ile zaka na sadaka tunaitumia na kuichanganya na vitu vyetu, na wakati fulani tunajifariji na kujiona tu matajiri, na kumbe tumeweka laana katika maisha yetu.
Forgive us,
Na watoto wako mchana wa leo, kila mmoja anapojihoji anaona ya kwamba amepungua katika utoaji wa zaka na sadaka, maana vitu vilivyo vyako vimefanywa kuwa vyetu, tumekunyang'anya Mungu wetu.
Lord. Mm-hmm. Yes, Lord. Mm-hmm. Mm.
Sasa kila mtu anapotafakari na kutubu, sikia maombi ya watoto wako.
Yes. Yes, Lord.
Tunakuomba upokee mioyo ya kila mmoja anayetubu, moyo wa kila mmoja anayeangalia vitu ambavyo alizuia.
Mm.
Na sasa tunakuomba Mungu wa mbinguni, ondoa maumivu hata ya dhamiri kwa sababu ya vitu ambavyo tumevichanganya na vitu vyako.
Thank you, Lord.
Halafu tunaomba unapotuponya mioyo hiyo, tupatie uwezo wa kurudisha, tupatie uwezo wa kutoa, tupatie uwezo wa kutoa, maana hata hivyo umeahidi ya kwamba tutakapofungua mioyo na kutoa utatupatia zaidi ya kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa.
Thank you, Lord. Yes, Lord. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Tunaomba utufundishe jambo hili liwe thabiti katika maisha yetu.
Mm. Mm-hmm.
Na kwa sababu watoto wako wengine wamekuja hapa mbele, Bwana kasikie kilio chao na kuwasamehe na kufungulia baraka zilizozuiwa, ili ya kwamba wafanikiwe katika dunia hii, lakini wafunguliwe milango ya baraka kule mbinguni.
Mm. Yes, Lord. Mm-hmm. Yes, Lord. Thank you, Lord.
Baada ya Jina la Yesu. Amen.
Amen.